Karibuni tena wapenzi wa lugha adhimu ya Kiswahili. Leo tutaendelea na hatua ya pili, kipindi cha pili. Hatua ya pili, kipindi cha pili. In English we say intermediate level or second level with a second lesson. Somo la pili, second lesson. Leo tutaona polysemy. We will see polysemy. Polysemy are words with many meanings. Kwa Kiswahili tunasema polysemy ni maneno yenye maana nyingi. Yes, words with many meanings from two onwards, okay? Ndio. Tuangalie neno la kwanza, mbuzi. Mbuzi. Mbuzi has two meanings in Kiswahili. Neno mbuzi lina maana mbili katika lugha ya Kiswahili. Maana ya kwanza tunaita mbuzi mnyama. Mbuzi mnyama kwa Kiingereza anaitwa goat. Kwa hiyo mfano katika sentensi tutasema baba amenunua mbuzi mkubwa sana. Baba amenunua mbuzi mkubwa sana. In English we say our father or my father has bought a big goat. Ndiyo, twende kwenye maana ya pili. The second meaning. Maana ya pili, mbuzi ni kifaa cha kukunia nazi. Kifaa cha kukunia nazi kinaitwa coconut grater. Kwa hiyo mfano katika sentensi tutasema nipe mbuzi hiyo nikune nazi. Nipe mbuzi hiyo nikune nazi. Kama nilivyosema, this time I'll use more Swahili than English so that you get engaged over the use of this language. Neno la pili ni pamba. Pamba. Maana ya kwanza ya pamba ni zao la biashara. Zao la biashara kwa Kiingereza tunaita cotton. Kwa hiyo mfano tutasema mwaka huu tumevuna pamba nyingi. Mwaka huu tumevuna pamba nyingi. It means this year we have harvested a lot of cotton. Maana ya pili ya neno pamba ni remba. Remba kwa Kiingereza tunasema decorate, decorate a person or decorate oneself. Okay? Mfano katika sentensi tunasema bibi harusi kajiremba sana. Bibi harusi kajiremba sana. The bride is very decorated. Neno la tatu ni tupa. Tupa. Maana ya kwanza ambayo ni A au ni A, tupa ni rusha kitu. Rusha kitu maana yake ni throw kwa Kiingereza. Kwa hiyo mfano nasema Juma alitupa jalalani maembe yaliyooza. Juma alitupa jalalani maembe yaliyooza. Unaona, tuendelee na maana ya pili. Maana ya pili ni kifaa cha kunolea visu na panga. Kifaa cha kunolea visu na panga, yaani kwa Kiingereza tunakiita sharpener. Kwa hiyo katika sentensi tunasema nipe hiyo tupa ninoe kisu. Nipe hiyo tupa ninoe kisu. Ndiyo. Neno la nne, panga. Panga ina maana kadhaa ambazo tutaziona. Maana ya kwanza ya neno panga ni kifaa cha kukatia vitu. Kifaa cha kukatia vitu kwa lugha ya Kiingereza inaitwa big knife. Tuone sasa katika mfano huo. Panga langu liko wapi? Panga langu liko wapi? Where is my big knife? Maana ya pili ni fanya mpango au fanya mipango. Fanya mpango au fanya mipango. Kwa Kiingereza nasema do the plan or plan. Tuone katika mfano katika sentensi. Mfano unasema nimepanga kwenda sokoni leo. Nimepanga kwenda sokoni leo. Today I have planned to go to the market.
Tuone maana nyingine ya tatu ya neno panga ni lipia nyumba ili uishi. Lipia nyumba ili uishi, maanake rent a house for you to live. Tunasema panga. Kwa hiyo katika sentensi tunasema John amepanga nyumba kubwa. John amepanga nyumba kubwa, maana yake John has rented a big house. Namba tano. Namba tano tuna neno linaitwa ua. Ua. Maana ya kwanza ya ua ni toa uhai. Toa uhai, ambayo ni a. Namba a ni toa uhai, maana yake kwa Kiingereza ni kill au to kill. Kwa mfano katika sentensi, simba aliua ng'ombe wetu. Simba aliua ng'ombe wetu, maanake the lion killed our cow. B au ba. Maana ya pili ba inasema neno ua ni sehemu ya mmea yenye rangi. Sehemu ya mmea yenye rangi. Kwa Kiingereza tunasema flower. Yes, kwa Kiingereza tunasema flower. Tuangalie mfano katika sentence. Napenda maua mazuri. Napenda maua mazuri. I like beautiful flowers. You see here we have used the maua and there ua. Ua is singular, maua is plural. So don't get surprised. Number C, namba cha. Maana nyingine ya neno ua ni mzunguko wa nyumba wa bati au makuti. Kwa Kiingereza tunasema fence. Mzunguko wa nyumba wa mabati au makuti. Tunasema kwa Kiingereza fence. Kwa hiyo tunasema shangazi yuko uani. Shangazi yuko uani. My auntie or the auntie is in the fence. Tuendelee. Kiswahili ni kizuri sana. Swahili is a very beautiful language. Yes. Namba 6, kaa. Kaa maana yake, maana ya kwanza ambayo ni namba A ni keti kitini. Keti kitini. Maana yake kwa Kiingereza ni sit. Tuangalie mfano katika sentence. Kaa hapo unisubiri. Kaa hapo unisubiri. Maana yake ni kwamba sit there and wait for me. Maana ya pili ni maana ya kaa ni mdudu. Huyu ni mdudu wa baharini. Anaitwa crab. Crab. Ndio. Tuangalie mfano katika sentensi. Bahari ya Hindi inakaa wengi. Bahari ya Hindi inakaa wengi. It means the Indian Ocean has a lot of crabs. Namba 3, namba cha. Namba cha, maana ya kaa nyingine ni kaa la moto, a piece of charcoal. Kaa la moto, a piece of charcoal. Actually, it's a piece of burning charcoal. A piece of burning charcoal. We call it kaa la moto. Kwa hiyo tunasema niwekee kaa moja la moto. Mfano katika sentensi, niwekee kaa moja la moto. Put for me one piece of burning charcoal. Yes. That's Swahili is very beautiful. Eh? How do you see, guys? Very beautiful. We proceed. Namba 7, paa. Paa. Maana ya kwanza ambayo ni a, maana ya a ni ruka. Ruka maana yake kwa Kiingereza tunasema fly. Angalia mfano, kunguru hupaa juu sana. Kunguru hupaa juu sana. Yes, this bird called kunguru flies very high. So fly means paa, ruka, paa. Maana ya pili ambayo ni maana ba ni paa la nyumba. Paa la nyumba kwa Kiingereza tunaita roof.
Angalia mfano katika sentensi: paa la nyumba limechakaa. Paa la nyumba limechakaa. It means the roof of the house is very old. Yes, asanteni sana. Hiyo ilikuwa ni part 1, sehemu ya kwanza ya polysemy. Tutaendelea na sehemu ya pili. Msisahau sasa kusubscribe, kulike na kushare. Unabonyeza hicho kitufe chekundu, alafu unabonyeza hiyo rangi hiyo kengele, mambo yanakuwa bie kabisa. You subscribe by pressing the red icon and the bell there, so that once I put good issues you get them. Thank you so much. God bless you. Goodbye.